Naam, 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 naam. Ahlan wa sahlan wa marhaba. Mpendwa katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, na kukaribisha popote ulipo masaa haya tuweze kushare ama kujadili mawili matatu kwa utukufu wake Mungu wetu aliye hai. Mie wako Ismaili Said, na kabla ya yote kwenda mbali tupate kibali kwa Mungu wetu watupendaye, mfalme wa falme zote, Jehova. Natubu dhambi na makosa kwa ajili wewe ni Mungu wangu mwenye kusamehe. Naomba Roho wako Mtakatifu ashuke katika mawazo yangu, anitumie, aniongoze. Napotoa fundisho hili kuhusu udanganyifu uliomo katika tafsiri ya vitabu vya Waislamu, naomba nitumie hekima na maarifa, nisionekane onekana wewe. Mtazamaji, msikilizaji, yu mikononi mwako siku zote. Ni katika Yesu aliye hai nimeomba na kuamini. Amen, amen. Naam, ninaamini kwamba Mungu amekulinda popote ulipo kwa uwezo wake. Napenda kusema kwamba yoyote yale ambayo unayapitia yakusanye vizuri. Naangalia hii bwana, ye vizuri, umkabidhi Mungu. Si rahisi, lakini mkabidhi. Najua yupo, hivyo tu, najua anaweza. Mafundisho ni mengi na muda mara nyingine ndo hautoshi na shughuli za hapa na pale, lakini ukipata mwanya unatoa fundisho hata kama ni fupi refu, na wengi wameyatoa. Kama wiki mbili tatu vile, Mwalimu Chaka, mwalimu wangu yule, kanitumia ujumbe wa hadithi moja ambayo nataka tuitafsiri. Aliisoma akashtuka, Mwalimu Chaka wa Musa. Na kwa sababu tuna share, tunawasiliana, manake akanitumia, na mimi nilipoisoma nikashtuka. Akanambia akipata muda atazungumzia, ataizungumzia, na mimi nikipata muda ataizungumzia. Sasa kwa sababu ya mara nyingine unakosa utaratibu wa kupata bando, sipendi kukosa kufuatilia mafundisho, lakini mara nyingine sijui kama ashaitoa, sijamuuliza, maana pia nimekuwa na mambo mawili matatu. Hadithi yenyewe naomba uisikilize, kisha unambie huu uongo utakwenda mpaka siku gani. Na kabla sijakwenda zaidi tena, nakukumbusha hii ni channel yako ipendayo Ex Imam TV. Ikiwa hoja subscribe, tafadhali fanya hivyo, ni free, share, na zaidi ya hapo tuombeane. Ndugu zangu, huenda tunatamka maneno fulani kwa wakati fulani kwa haraka, yakakera wenye kukerwa, yakawajenga imani wanaopenda kujengeka, yakawagusa watu minadhulumati ila nur, kuwatoa katika giza kuwapeleka katika nuru, Yesu Kristo aliye hai. Kwa hivyo inategemea na uwepo wa akili zako. Mimi binafsi sipige Uislamu vita, hata kama wanasema tunaupiga. Sasa wataka waseme nini wao? Kusema Ukristo ni upagani, huko si kupiga Ukristo vita. Wao kusema Yesu si mwana wa Mungu, huko si kupiga Ukristo vita. Wao kusema Biblia si kitabu sahihi cha Mungu, huko si kupiga imani yetu vita. Wao kusema Paulo ni jambazi mwizi, huko si kupiga imani yetu vita. Wao husema kwamba sisi hatuna lolote, ni watu wa motoni. Hizo ni perementi, hizo ni peremendi ndio wanatupa. Peremendi wanatupa, tunamomonya. Ndio wanavyosema, wanakusudia wao. Lakini sisi tukiyasoma ya kwao bila hata kuongeza, tukatia tafsiri inayokubalika. Mnapiga Uislamu vita, kaburi linakukodolea macho. Haya wewe, mimi ndo nikodolea. Yes, niko sahihi kabisa.
Nitaingia kaburini mkiwa na matumaini. Haya, we utazikwa wapi mbinguni? Wacheni vitu vya kuchekesha nyinyi watu. Sasa dini hii ni nzuri sana kwa kupamba maneno, lakini naomba tuangalie hadithi hii. Hadithi yenyewe ni hadithi inapatikana katika kitabu cha inapatikana kitabu gani? Naomba hata ukienda kwa mtandao, maana hivi vitabu vya hadithi ukisikia Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmidhi, Nasa, Ibn Majah, viko kwa mtandaoni, vipo tu, yaani vipo tu, ingawa usitegemee mitandao, lakini vipo tu. Sasa hapa tunaangalia hadithi moja ambayo mwalimu wangu Chaka kasema tuichunguze. Inapatikana katika kitabu cha Sunan Ibn Majah. Sunan Ibn Majah. Katika Sunan Ibn Majah kuna mlango unajulikana Kitabu Limasajid wal Jamaat. Kwa wale ambao wanapenda English inaitwa The Book on the Mosques and the Congregations. The Book on the Mosques and the Congregations. Kitabu Limasajid wal Jamaat. Chapter Construction of the Babu Tashyid limasajid. Naomba hadithi hii kwa unyenyekevu, hata kama weye ni Muislamu isikilize, kisha mtuambie kama nyinyi hamfiche ukweli, mnaficha kitu gani? Vile ilivyotafsiriwa from Arabic to English na vile ilivyo katika Arabic ni jambo la kuchekesha sana. Na ukishacheka unahuzunika, watu wanapotelea wapi? Ndipo ujue janja janja. Hadithi yenyewe namba ngapi? Hadithi nambari 740. Sunan Ibn Majah, hadithi nambari 740. Katika English, The Book on the Mosques and the Congregations. Kwa Kiarabu, Kitabu Limasajidu wal Jamaati. Nitaisoma katika Kiarabu kisha nigusie tafsiri ya English, kisha ujue kwamba tunapoambia tunakabiliana na watu ambao wako tayari kuficha ukweli. Basi itafuta hii hadithi kama unajua Kiarabu. Kwa Kiarabu anasema hivi, inaanza hadathana. Maana ya hadathana, ametuhadithia. Hadathana ule ali, tunaanza kwanza hadathana Jubarat ibn al-Mughallis. Jubarat ibn al-Mughallis. Hadathana wa pili ametuhadithia Abdul Karim bin Abdurrahman al-Bajaliju. Hadathana au Jubaratun ibn Mughallis na Abdul Karim ibn Abdurrahman al-Jabali hutawapata katika tafsiri ya English. No. Anasema Al-Laith, huyo Al-Laith hutampata. Ani Ikrama, Ikrama pia hutampata katika tafsiri ya English. An Ibn Abbas, huyo tu ndio utakayempata katika English. Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas anasema, na Ibn hao wote wamenukuu, huyo Jubara na huyo Abdul Karim amenukuu kutoka kwa Laith, Laith naye kutoka kwa Ikrama, Ikrama kutoka kwa Abdallah ibn Abbas. Je, katika English wapo? Sio pointi yangu, tutakwenda huko baadaye. Abdallah ibn Abbas anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, arakum, na kuoneni nyinyi, satusharifuna masajidakum ba'dhi kama sharrafat lyahudu kanaisaha. Kanaisaha. Tafadhali, hata kama hujui Kiarabu naomba ufuatilie. Kama sharrafat lyahudu kanaisaha, kanaisaha, wa kama sharrafat naswara Biaiaha, biaaha, biaaha, biaaha. Inasikitisha. Kama unajua Kiarabu, sasa sikiliza katika walivyotafsiri. Na sasa sikiliza vile ilivyo ndani ya Arabic. Yaani mkorogo mbovu kabisa. Mbovu tu. Ukweli useme, si matusi, usitukane bwana yeye. Sasa anasema katika English. It was narrated that Ibn Abbas, iye imekuja tu from Ibn Abbas. Narrated Ibn Abbas. Anasema, the messenger of Allah said, I see you building your mosque high after I am gone, just as the Jews their synagogues high and the Christians built their churches high. Pengine nimesoma haraka, nirudie vizuri. English inasema, it was narrated that Ibn Abbas said, the messenger of Allah said, I see you building your mosque high after I'm gone, just as the Jews built their synagogues high and the Christians built their churches high. Ukiwa hujui Kiarabu utajua kweli kabisa tafsiri iko safi kabisa, lakini wamepindua. Ni kama mwenye kutafsiri kamkosoa Muhammad, ama Muhammad kafanyaje? Sikia sasa, neno hili ndio nalitafuta hapa. The messenger of Allah said, hiyo iko sawa. I see you, hiyo iko sawa. Building your mosque, iko sawa. High after high after I'm gone, iko sawa. Just as, hapo ndo naanzia hapo. Just as the Jews built their synagogues high and the Christians built their churches high. Hapo katika Wayahudi na Wakristo kujenga, nataka ndio tuangalie katika lugha ya Kiarabu. Hapa katika English, kabla sijarudi kule, sasa tafute vile vipengele navyotaka. Anasema Muhammad, kama umesikia kwamba na kuoneni nyinyi kwa Kiswahili, na kuoneni nyinyi munajenga, mtajenga misikiti yenu mirefu, yani na kuwa juu, itakuwa juu misikiti yenu baada yangu, after I'm gone, baada ya mimi kuondoka, maana kufariki, kama vile Wayahudi walivyojenga masinagoge yao kwenda juu yakawa marefu, na kama vile Wakristo walivyojenga makanisa yao kwenda juu, maana yake kuwa marefu. Je, tafsiri iko sawa? Inalingana na lugha ya Kiarabu? Nothing. Haiwezekani. Twende kwa Kiarabu sasa. Anasema arakum, na kuoneni nyinyi, anawaambia maswahaba zake, satusharifuna. Kwanza tasharifuna tutakuja kuitafsiri. Satusharifuna masajidakum baadi, na kuone nyinyi mutayarefusha misikiti yenu mtaiweka, mtaijenga kuwa juu, itakuwa juu, itakuwa juu baada yangu, kama sharafatil yahudu, kama walivyoinua hapo, tafadhali, kama walivyoinua juu, kama walivyojenga juu, wakayajenga kwenda juu, Wayahudi, kanaisaha, makanisa yao. Katika Kiarabu Wayahudi ndio wanaojenga makanisa, kanaisaha. Wayahudi ndio wanajenga makanisa yanakwenda juu kwa Kiarabu. Wa kama sharafat an-nasara biaaha, na kama walivyoinua, kama wanavyoinua Wakristo masinagoge yao. Hapa kwa lugha ya Kiarabu nikamate vizuri, wanaojenga makanisa kwenda juu ni Wayahudi. Yaani makanisa ni ya Wayahudi kwa lugha nyepesi kabisa. Makanisa ni ya Wayahudi, masinagogi ni ya Wakristo. Mwenye kutafsiri akaona do, Tukenda hivyo hai make sense. Ina maana namkosoa Muhammad, maana hadithi ndio kwa Muhammad. Sasa mwenye kutafsiri akabadilisha, akasema hivi, just as the Jews built their synagogues. Unaona sasa hapa katika Kiarabu kana isa makanisa yao. Huyo mwenye kutafsiri akaweka synagogues. Unanipata? Hapa kwenye kutafsiri amebadilisha kanisa akalifanya kuwa sinagogi. Kisha hapa kwenye Wakristo anasema and the Christians built their churches. Lakini hapa kwa lugha ya Kiarabu anasema wakama sharafata naswara biayaaha, ni masinagogi. Sasa nafikiri umenielewa. Mwenye kutafsiri ametafsiri kinyume kabisa na lugha ya Kiarabu ilivyo. Tunakwenda katika uchambuzi. Je, hakuwa mjuzi? Hakujua Kiarabu? Huyo maana Ibn Majah hakutafsiri. Aliyetafsiri, ukisoma sasa mwanzo wa English, tafsiri ya English ya Ibn Majah utamjua. Sitaki kumtaja kwa sasa hivi, sema mada yangu. Alikuwa ajui English? Alikuwa anajua, of course. Alikuwa ajui Kiarabu? Alikuwa anajua. Aswali, swali, alificha, anaficha nini? Anakosoa nini? Je, alijua Wakristo wote hawajui Kiarabu? Maana kwa muda mrefu wanajificha humo humo ndani. Ikiwa unaweza ukageuza, kwa nini hakusema tu kama Wayahudi wanavyojenga makanisa yao vile ilivyo ndani ya Kiarabu, ili akarekebisha yeye akaweka masinagogi. Lakini kwa Kiarabu Wayahudi wanajenga makanisa, si masinagogi. Na kwa Kiarabu Wakristo ndio wanajenga masinagogi. Hapa anatuambia Wakristo ndio wanajenga makanisa, Wayahudi wanajenga masinagogi. Tunauelewa vipi nyinyi? Je, mnataka tuwaamini? Tuamini tafsiri zenu? Ndipo nataka niwaambie Wakristo wapendwa katika jina safi ya Yesu Kristo, tafsiri zinazotafsiriwa hapa ndio nawaambia watu, angaa kiasi, someni Kiarabu, kitakusaidieni. Maana ukisoma huku kama hujui huku, basi nakuwa balaa. Niliwaambia juzi kidogo, nikileta kidokezo, kuna YouTube fulani nilichungulia mwalimu mmoja akiwa Isiri. Huyo mwalimu ni wa pale Isiri, nitamtaja maana rafiki yangu. Ni mwalimu wa Kikristo, anaitwa Joseph ama Yusuf. Ni mwalimu tena, ni mwalimu wa shule, msomi. Mwalimu akaenda kwa mhadhara Isiri, akakutana na jamaa mmoja, sipendi kumtaja. Jamaa anatembea akishika microphone, unadhani huko okay, ni sawa sawa. Yule bwana akampatia aya, mwalimu wetu wa Kikristo akamuonyesha kwamba yani neno dhalika halimaanishi this, limaanisha that. Mwalimu wa Kikristo anamuonyesha wa Kiislamu. Nilishtuka mpaka wa leo, yani nikasema do, Mungu tusamehe. Mwalimu wa Kiislamu pale Isiri akachukua microphone kwa madaha, kwa maringo, akasema hivi, neno dhalika linaweza, neno dhalika wa hadha lina maana moja. Mwalimu wa Kiislamu wa Kikristo akamuuliza, una maana this na that lina maana moja? Akasema ndiyo. Wewe unaonaje wewe? Kama huna subira na roho wa Mungu, na huyo mtu ameshika microphone anasema ni msomi, anaelewa, anakwambia this na that ni sawa. Sijui kama unanipata wewe. Kama huna subira huko kwa mkutano, unakwenda kujadili na mtu anasema ni msomi, ana elimu, tena anasema anajua Kiarabu, unamwambia sawa, tutoe katika Kiarabu huko, maana pengine mwalimu wa Kristo hajui Kiarabu, na kuuliza kwa Kiswahili, hiki na kile ni maana moja, useme ndiyo.
We kama huna subira, unaweza ukatoka kwenye mada ukatunga aya za kumkomoa komoa kwa lugha inayotumika. Kwa hivyo kuna wakati mwingine mtu amepanic kwa muhadhara, ni kwamba ameshtuka anajadili na mtu aina gani, sikupenda kwake. Yaani tangu lini leo mtoto wa chekechea umwambie this ina maana ya that? Sijui kwa unajua lugha atakakubalia ili ajiepushe na shari. Sasa hapo ndipo kuna umuhimu, maana ndo naona hii katika Qur'ani chapter 2 verse 2, dhalika limeborongwa kwa sababu ya uongo na wakalima hivyo ndio wakaanza kusema oh, Waarabu katika usemi wao. Waarabu gani nazungumzia? Na Qur'ani yenyewe nasema Waarabu walikuwa hawana knowledge. Dhalika ismu ishara libaid. Ukienda katika kamusi ya Kiarabu, ukienda hata vitabu, hata ukifundishwa Kiarabu cha raudha kile kidogo kidogo, unaambiwa hadha dhaka, hadha dhaka, ni vitu viwili tofauti. Leo mtu anasimama anasema dhalika na hadha ni maana moja. Ndo huyo bwana anajaribu hapa. Na hizi hadithi unafikiri tunasoma wangapi ambao hawajui Kiarabu? Anachukua anabadilisha. Sijui kama hujanielewa katika lengo la hadithi hii, ipitie tena. Nitainsisitiza nikiwa anamalizia. Lengo ni kwamba ndugu zangu, tunajadili, tunafundisha na tunawafundisha watu ambao yani roho zao yani ni kana kwamba uongo kwao ni ibada. Ni ibada tu. Ni ibada tu. Sasa nitairudia nikimalizia, hata kama hujui Kiarabu, sasa sikiza kwa makini nikimalizia. Anasema arakum, na kuoneni hiyo, sitafsiri kwanza. Arakum satusharifuna masajidakum ba'di kama sharrafat alyahudu kanaisaha. Hata kama hujui Kiarabu kanaisa, unajua vizuri tu inakwenda kwenye kanisa vizuri tu, kanaisa maana kanisa tu, kanisa, kanaisa. Yahudu kanaisaha wa kama sharrafat naswara biyaaha. Ndipo naangalia ukaenda katika Qur'an sura ya 22 aya ya 40 kama sijakosea, utapata wanaboronga boronga wenyewe ili sinagogi, yani bai'a sinagogi wanasema ni msikiti kama ya kwao ndo wakakimbia katika tafsiri zetu. Nafikiri wamepata mikanda yangu ya nyuma kwa kutumia takia, wakakimbia wakabunibuni wakaweka katika Biblia huko mwisho mwisho, wakasema sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Kama hapo wanabadilisha kule, takia inafanya kazi, takia inafanya kazi. Mimi takia hii hamjui naongelea kitu gani. Takia inafanya kazi. Sasa neno sharafat, sharafat limetokana na neno sharaf. Ukitoa ile shadda, sharafat inaweza kuwa na maana moja zaidi ya moja. Manake mtainua misikiti yenu juu, mtaipamba. Inatokana pia na kitu kizuri kenye utukufu. Wanaipamba mpaka wanaitukuza, sharafat, wanaitukuza kuliko hata mwili yao. Hivyo ndivyo. Je, tutabaki kunyamaza watu wa Mungu wakipotezwa na nyinyi wa Kristo mkijitia hamnayo kwamba mmeshughulika? No, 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 no. Tuombe tuwe na roho wa Mungu atuongoze. Si kwamba ni mimi ninakuhusieni. Angalieni channel za waja wa Mungu wanaowafikia kwa njia hii ya Uislamu. Ukielewa English, zipo za English zimejaa wataalamu wakubwa. Kiswahili wako, sio mie, wako wengi. Nafikiri kufikia hapo, hii ndio hadithi ambayo mwalimu alinitumia. Tukashangaa vipi mtu abadilishe kwa sababu ya manufaa ama kwa sababu kwa uongo ni hadhara, ni kitu cha kawaida. Ndipo naona mpaka wa leo, na narudia hili ulifahamu. Unasema si nimezungumzia msikiti, hii hadithi ilivyo na tafsiri mbovu.
Haya, sasa kama kuna Muislamu ataweka message, angalia message. Kama hiyo message itaambatana na mada ya leo, sikiliza. Ikiambatana basi mimi nitakuwa mwongo. Mungu atujalie hekima, atupe utulivu, amani, ili tumfanyie Mungu kazi yake. Hebu tuweze kuomba. Utupendaye katika jina safi la Yesu Kristo, nasema ni asante kwa sababu ya wema wako. Natoa mkanda huu si kwamba mie ni mjuzi. Naomba mtazamaji popote alipo, mjalie hekima na Roho wako Mtakatifu. Tufundishe, tufahamishe, tutoke katika giza, tuingie katika nuru ya Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa kusikia. Ni katika Yesu aliye hai nimeomba na kuamini. Amen. Tukutane wakati mwingine.